Wanazengo, mambo vipi? Hebu tuwashe kidogo. Washa moto, washa moto, washa moto. Sasa ndugu zangu wanazengo, nisikilizeni vizuri. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na ishara za taa barabarani. Unajua madereva wanakuaga na ishara zao za taa, na hizo ishara zao za taa zitakuwaga zinamaanisha jambo fulani au mawasiliano fulani, sio? Unanielewa vizuri eh? Na ishara hizo kama uzijui, ndugu yangu mwanazengo, huwezi kuelewa. Unaweza ukajikuta unaingia kwenye mkenge bila kutegemea. Ndugu yangu, nisikilize sasa vizuri hapo. Ushasikia sasa she? Sasa ndugu yangu, kuna aina mbalimbali za taa ambazo zinakuwa zina ishara fulani. Kwa mfano, ukiwa unataka uombe kupita, unataka ukatishe mbele ya gari fulani, kuna ishara ya taa ambayo ukikosea unaweza ukasababisha ajali. Unayeomba inabidi uwashe taa mara moja, si unanielewa vizuri? Unayeomba yani pap, taa mara moja, alafu anayekuruhusu inabidi awashe taa mara mbili au mara tatu, papa papa papa, si unajua hiyo ndo amekuruhusu. Lakini kama hujui, unaweza ukakuta anayeombwa akaombwa na taa moja, alafu akawa hataki kupisha, akawa anawasha taa mara nyingi nyingi, pa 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 pa. Sasa ukiwasha taa mara nyingi nyingi, manake umemruhusu, yani manake pass. Yani hata kwenye kile kifaa cha kuwashia hiyo taa kuna maneno kabisa yameandikwa pass. Lakini jengine unaweza ukawa huko safarini, sio? Unasafiri safari ndefu, gari ya mbele yako ikawa inakuonesha ishara labda mbele kuna gari, usi overtake, itakuwashia indicator ya kulia, si unanielewa vizuri? Ikikuwashia indicator ya kulia, mwanazengo, maana yake anamaanisha kwamba usi overtake, mbele kuna gari inakuja, si unanielewa vizuri eh? Lakini pale atakapokuwashia indicator ya kushoto ndo anamaanisha sasa unaweza uka overtake. Sasa kama wewe hizi ishara uzijui, anaweza akawasha ya kulia, wewe ukahisi anakwambia ondoka, yani overtake, ukaenda kukutana na kicheche, si unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo unatakiwa uelewe hizi taa ikiwashwa ya kulia unapokuwa safarini, barabarani, usiku, inavyowashwa ya kulia maana yake usitoke, usi overtake. Akikuwashia ya kushoto manake unaweza uka overtake, si unanielewa vizuri eh? Lakini pia ishara nyingine pale madereva wenyewe wanafahamu, madereva wa lori, madereva wa magari madogo, madereva wa madaladala, madereva. Ukiwa unasafiri mfano unaenda zako mbali, unajua njiani kuna tochi au kuna mabeli ya mbele ya maaskari ambao wanaangalia spidi unayotembelea. Kwa sasa kuna ishara ya kuulizana na dereva mwenzako kama je, mbele uko salama, si unanielewa vizuri eh? Navyo hivyo hivyo wewe unayeuliza unampigia taa mbili papa, si unaelewa vizuri eh? Yeye sasa mawili akutole, akupigie taa mbili na yeye afu akutolee mkono nje akuite, au akupigie taa nyingi nyingi, yani taa tatu taa nne papa papa papa, alafu anakuita hapa kwenye kioo, si unaelewa vizuri? Kwa hiyo hizo ishara inabidi uzijue mwanazengo. Sasa kama wewe hutaki, kama wewe usikii, kama wewe uelewi, endelea. Watu wanakwambia bwana, kuna ishara za taa ambazo hizo ishara za taa zinamaanisha mawasiliano fulani au zinamaanisha ishara fulani au zinakupa taarifa fulani. We uelewi, basi follow page ya Wamba Bei ili uweze kupata faida zaidi kujua mambo muhimu kama hayo. We utaki, basi njoo kwenye grupu la Wanazengo ujiunge ili uweze kupata faida zaidi. We usikii, endelea, si tupo. Hey, hey. Washa bado, washa bado, washa bado wewe jamani. Kingine jamani, tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya nane nane tutakuwa tuna trip ya kwenda Mbuja, si unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo kama kuna mwanazengo ambaye anataka kwenda kurefresh pamoja, si ndio eh? Na watu wengine na akina Wamba Bei huko Mbuja kisiwani, basi karibu kwenye group la WhatsApp huko eh. Group limeanzishwa, mchango 50,000, usafiri wa gari kutoka Moroko au Mwenge, inategemea tutakapokutana, mpaka Jangwani Sea Breeze, usafiri wa kutoka pale Jangwani Sea Breeze mpaka kule Mbuja, lakini pia na chakula na vinywaji, kwa sababu kule wanaruhusu kuingia na vinywaji, vyakula. Kwa hiyo tutanunua vinywaji vyetu, tutapika vyakula vyetu, tutaenda kule. Kwa hiyo karibu kwenye group Mwanazengo. Hey, hey. Washa bado, washa bado, washa bado wewe jamani.